Mwalimu na chipukizi wa siasa kwa wakati huo, maana tunafahamu wakati huo ulikuwa kijana. Hawa jamani ni wazee kwa hapa, lakini wakati huo walikuwa vijana kama nyinyi walipokuwa wanafanya hizo harakati.
ACT Wazalendo, Zanzibar mpya, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Asanteni. Mimi fani yangu ilikuwa mwalimu na nilikuwa mama wa nyumbani, na mama wa nyumbani aghalabu huwa na watoto, akawa na bosi. Kwa hivyo mambo yote hayo yalikuwa yakiniangalia, lakini kwa kuwa niliumbwa mwanamke, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni daktari, mwanamke ana kazi zote za dunia anazoweza kuzitengeneza na kuzifanya. Bila ya mwanamke, wanaume wote wangekuwa na nongo na mambo mengine. Asanteni. Sasa nilikuwa nikifanya kazi vizuri ya ualimu, nikitengeneza kazi zangu za ualimu, nikaenda kazini kama kawaida. Nikirudi nilikuwa nikifanya kazi za nyumbani kama vile sina jambo lolote katika roho, lakini Jumamosi na Jumapili nilikuwa sionekani nyumbani. Nilikuwa katika pirika mbalimbali za kuimarisha chama, za kutafuta wanachama, za kuongoza wanaume, za kuongoza wanawake. Jumatatu naenda kazini kama kawaida. Ilipobaini serikali kama kidogo na ufukufuku wa vyama vya upinzani, mwenzenu na likizo bila malipo kwa muda usiojulikana. Sijafukuzwa kazi mpaka sasa hivi niko kazini, lakini na likizo bila malipo kwa muda usiojulikana. Lakini iko siku Mwenyezi Mungu atatujalia muda huo utafika na tutajulikana. Sasa kazi zangu zilikuwa zikienda sawa, hazina matatizo, hazina chochote, kwa mujibu wa mpangilio wa wanawake na Mwenyezi Mungu alivyowajalia akili, na Mwenyezi Mungu alivyowajalia uvumilivu, na Mwenyezi Mungu alivyowajalia hikma. Asante kwa
Asante.